Umemalizika dakika 90 tumezishuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Mzizima Dabi. Wewe ulikuwa shuhuda wa mchezo. Kwanza mimi naweza nikakuuliza swali, mchezo ulipaswa kumalizika hivyo ulivyomalizika kwa maana ya sare?
Na. Ya quality ya hali ya juu sana. Quality ya dabi. Mechi namba 2 kwa ubora kwenye ligi yetu baada ya Kariakoo Derby. Labda swali kubwa ambalo nataka mukawaulize. Kuna swali ambalo kabla mechi ilikuwa linaulizwa. Hilo swali kwa mtani bado lipo?
Swali gani tena?
Kwamba Azam na Simba ni mashosti. Hilo swali kwa mtani bado lipo?
Baada ya game
Yani nataka hili swali uende huko mtaani ukawaulize. Ile swali kwamba Azam na Simba ni mashosti bado lipo? Bado wanaliuliza?
una maana gani?
Haliwezi kuwepo, sio? Haliwezi kuwepo. Nataka niwaulize tena kwamba iwe ni mechi dhidi ya wale mashosti zao, si ndio? Kwenye mazingira kama ya leo mnaenda kupigania ubingwa, wangeweza kutupa mechi kama hii? So wanatafuta mazingira ya kusawazisha. Azam na Simba hawajawahi kuwa mashosti popote. Takwimu ziko pale zinaonyesha mechi ya leo imeonyesha hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya mechi bora sana ambayo tumefika kiwanjani leo, tuko satisfied, sio? Namba 10 bora nchi hii kila mtu amemuona. Si umeelewa? Manake niliona wakati mechi inaendelea, oh, Faisal kwa sababu amehusishwa na Simba, mbona kama hayuko kwenye kiwango bora, watu hawaangalii mechi, si ndio? Pasi ya kwanza kwenda kwa Nado ambaye alimpasia Sila ndani, alitoa Faisal. Pasi ya bao la kusawazisha ametoa nani? Ametoa Faisal. Sio? Yeah, so that's it.
Mpaka dakika ya 70 na inakwenda ya 80 Azam wako nyuma kwa maana kwamba mabao 2-1. Kwa jinsi ambavyo ulitazama mchezo, nini ambacho kiliwafanya waamini kwamba wanaweza kupata chochote wakaendelea kupambana na hatimaye wakapata goli ya kumsawazisha?
Oh, yani timu ambayo ina quality kama ya Azam, si ndio? You have got pasi ya Faisal katikati mwa kiwanja. You have got kasi ya kina Gibril Sillah, ameingia bwana mdogo Zidane, sio? So anytime una chance ya kufanya chochote, si ndio? Ukiwa na quality kama ya Azam, time yoyote una nafasi ya kupata chochote kwenye mchezo. So kwa nini Azam wasiamini? So waliamini mpaka dakika ya mwisho kwamba wana uwezo wa kupata bao la kusawazisha, then imetokea.
Michezo imebaki michache kuelekea ligi kutamatika. Ni sahihi kusema kwamba tayari Simba wanaweza wakaanza kuingia pressure taratibu ya ubingwa?
No, hapaswi kuingia na pressure kwa sababu mechi bado ziko nyingi. Ya, mechi bado ziko nyingi. Kuna mechi ya Yanga na Azam, si ndio?
Sahihi.
Ipo. Yanga wana mechi wataenda Tabora, sio? So bado kuna mechi nyingi, bado kuna alama nyingi za kupigania, na kabla ya hayo yote nafikiri Simba atacheza na Coast, alafu Yanga atacheza na Pamba. Then tunakwenda Kariakoo Derby. Is it? So kuna mechi nyingi za kucheza, kuna pointi nyingi bado za kushindania. Nafikiri tuna mbio za ubingwa ambazo zinaweza kutupeleka mpaka mwisho wa ligi.
Kwa maana kwamba ubingwa msimu ni mgumu kupatikana kirahisi.
Yes. Ubingwa bado ni mgumu. Bado ni mgumu sana.
Arajiga kuna namna ametoa elimu ya namna gani refari anatakiwa kuwa kwenye mchezo huu.
Ya, amejitahidi kwa kiasi chake. Kwa sababu of course maswali yalikuwa mengi. Why Arajiga hakuwahi kuwa katikati kwenye mechi za Simba? Kwa nini hajawahi kuchezesha mechi za Simba? Sio? Yaani inakuwaje mwamuzi mmoja ana mechi 5 za Yanga peke yake? Yaani ni kwa sababu gani? Hiyo swali tuliliuliza, tuliwauliza wenye mamlaka. So nafikiri leo wametupa majibu. Mechi ambayo Arajiga alihusika kwenye mechi ya Simba ilikuwa ni mechi ile ya Fountain ambayo ilikuwa ni mwamuzi wa mezani. Sio? Leo amekuja amechezesha. Yako makosa ya kibinadamu unasema, sio? Vitu vidogo vidogo. Lakini kwa ujumla wake nafikiri amefanikiwa kuihandle mechi na yeah, ilikuwa iko vizuri.
Sawa, tumalize. Wachambuzi mmekuwa mkishutumiwa sana, tunaona kuna mitandao na wengine wanaona pia. Wewe una nini la kusema sababu baada ya mchezo?
Kuhusu nini? Yaani tunasema kuhusu nini?
Namna ya uchambuzi wenu, kwa sababu ndio kitu ambacho sisi tunakiona
Yaani uchambuzi umefanyaje?
kutokana na namna ambavyo labda timu moja inaongelewa hivi, timu nyingine inaongelewa hivi.
Sasa hiyo si kawaida shehe. Sisi hayo ndio maisha yetu. Sisi tumeshazoea. Sio? Yeah.
Yaani inategemea tu shabiki wakati huo yeye yuko kwenye mudi gani. So yeye atakuchukulia kulingana na mudi ambayo yuko nayo. Wewe utasema ukweli, yeye ataweka hisia, sio? Kwa hiyo huwezi control kile ambacho mashabiki wanakisema au wanakifikiria. Sisi tuko tu tunafanya kazi yetu, sio? So ziko nyakati ambazo utafurahi nikisema, ziko nyakati ambazo utamind nikisema. So ndo kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuchagulia na ndo iko hivyo, huwezi ukazuia.
Sawa, kwa hiyo tunamaliza mzee wa Jambia kwamba wewe umelizika pia mchezo huu umemalizika kwa sare, kwamba ni sahihi mchezo huu ulipaswa kumalizika hivi ambavyo ulimalizika.
No, Simba of course walikuwa na nafasi ya kufunga zaidi. Walikuwa na nafasi ya kufunga zaidi. Nafikiri Ateba kulikuwa na nafasi ambayo aliipata, Kibu Dennis kulikuwa na nafasi ambayo aliipata. Sehemu ya kutumia akili ametumia power, sio? Nafasi ile unasema akipata Mpanzu mpira uko nyuma ya wavu. Kwa nafasi mbili ambazo alipata Ateba, sio? Alifumba macho akafunika, angeweza kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo amefanya. So Simba kuna nafasi nyingi walizipata za kufunga lakini hawakuzitumia. Na kwenye mechi kama leo, kama unapata nafasi nyingi za kuzifunga halafu uzitumie, halafu timu nyingine ina quality kama ilivyo Azam, wakipata nafasi wanaweza wakakupunish. So ndio kitu ambacho kimetokea.
Mi nataka niulize swali moja la mwisho kutokana na muda wako pia kwa faida ya mashabiki wengine ambao wanatutazama. Prince Mpumelelo Dube magoli 10, assist 7, kwa maana kwamba amehusika kwenye magoli 17. Ni sahihi kusema ndiye mshambuliaji bora zaidi kwa sasa nchini?
No, ni mchezaji mzuri. Ni hili nimesema mara nyingi. Dube ni mshambuliaji, ni mchezaji mzuri lakini sio mfungaji mzuri. Ana goli ngapi?
Goli 10
Goli 10. Kwenye mpira kuna kitu tunaita XG. XG maana yake ni kwamba ni idadi ya magoli ambayo Dube tunategemea afunge kulingana na wingi na ubora wa nafasi ambazo anatengenezewa. Sio? Nikihesabu ambazo nafasi kubwa Dube ambazo ametengenezewa mpaka sasa ni nafasi 55.
msimu huu.
Yes. Nafasi kubwa za kufunga.
Kwenye haya magoli 10.
Nafasi kubwa za kufunga 55. Kafunga goli ngapi?
10.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri lakini sio mfungaji mzuri.
Ukijumlisha na on target ama ni
Shukrani sana mzee Jambia.
Umeelewa? Yaani hiyo ni fact, whether unataka hutaki. Sio? Lakini hiyo ni elimu nakupa. Tunasema ameunderperform kwenye XG yake. Chance 55 kubwa za kufunga, unafunga goli 10. Angeweza kufunga zaidi ya hapo kama angekuwa ni malizaji mzuri. So ni mchezaji mzuri lakini sio mfungaji mzuri.
Kwa maana ya kwamba ukipewa nafasi ya kuwashauri Yanga msimu ujao, endapo watapata nafasi ya kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, wanapaswa kutafuta mshambuliaji mwingine.
Yeah, wanajua hilo, labda tu walete ujeuri kwa sababu msimu huu angekuwa na mtu mwingine pale mbele ambaye sio Dube, nafikiri wangeweza kwenda hatua ya robo finali. Wangekuwa na mtu mwingine pale mbele. Hata yule Mpanzu ambaye wanamuona sio chochote. Yule Mpanzu ni nani? Baleke.
Hey, Baleke.
Yes, Baleke ni mzuri kwenye kumalizia kuliko Dube.
Kwa huenda Baleke angefanya zaidi kuliko Dube.
Yes, 100%. Baleke kwenye kumalizia wavu ni mzuri kuliko Dube.
Shukrani kwa muda wako.
Karibu.